Gilly Bonny Online TV.
Tayari kikosi cha Young Africans kimeshaanza safari kutokea katika nchi ya Ethiopia kurejea Dar es Salaam baada ya kuwa wametokea kule nchini Mali. Kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa na kibarua kigumu siku ya Jumapili katika ardhi ya Mali wakivaana dhidi ya Real Bamako na kuitoka sare ya mabao 1-1. Jana walianza safari ya kutoka Mali mpaka Ethiopia na walifika asubuhi ya leo, na asubuhi ya leo wamefikia pale Ethiopia saa 7 mchana. Wataianza safari ya kutoka Ethiopia kurejea Dar es Salaam. Young Africans watarejea Dar es Salaam kucheza mchezo wao wa FA siku ya Jumamosi dhidi ya wa Tanzania Prison katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya hapo watajiandaa kuvaana na Real Bamako ambao watakuja kucheza katika mchezo wa marudiano, mchezo ambao utapigwa tarehe 8, itakuwa ni siku ya Jumatano. Kikosi cha Yanga ambacho katika mchezo dhidi ya Real Bamako hawakuweza kuzalisha majeruhi wowote na wachezaji wote wakiwa wako sawa kwa 100% kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho wananchi wanakihitaji kutoka kwao. Young Africans ambao kwenye kundi lao tayari wana alama 4 baada ya kushinda mchezo mmoja nyumbani dhidi ya TP Mazembe na kutoa sare dhidi ya Real Bamako, na walienda kupoteza mbele ya US Monastir katika mchezo wao wa kwanza wa kundi D. Kama unavyofahamu, Yanga baada ya sare ya jana amejiweka katika nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Monastir akiwa na alama 7, nafasi ya pili ikiwa Yanga akiwa na alama 4, nafasi ya tatu kwa TP Mazembe akiwa na alama 3, lakini nafasi ya 4 ikishikiliwa na Real Bamako akiwa na alama 2. Kwa hiyo unaona namna gani kundi lao limeendelea kuwa la moto kwelikweli, huku baadhi ya wachambuzi wengi wakiipa nafasi kubwa Young Africans pamoja na US Monastir kuweza kuvuka kwenye kundi hili kwa sababu ya matokeo waliyopata katika michezo iliyopita, lakini pia ubora wa vikosi vyao, lakini pia uwezo wa kutumia viwanja vya nyumbani. Kwa hiyo watu wengi, wachambuzi, waandishi wa habari na wadau wengi wa soka wamekuwa wakiipa nafasi Yanga pamoja na US Monastir, lakini bado mambo yanaweza yakabadilika muda wote kwa sababu TP Mazembe atakuwa na kibarua kule nchini Tunisia atapovaana na US Monastir. Yanga atakuwa na kibarua hapa nyumbani Benjamin Mkapa atapovaana na Real Bamako. Ikitokea Young Africans ameshinda mchezo wake atakuwa amefikisha idadi ya pointi 7, huku US Monastir akitokea kumfunga Mazembe atakuwa tayari amefikisha idadi ya pointi 10. Yanga akimfunga Monastir katika uwanja wa Benjamin Mkapa atakuwa naye amefikisha idadi ya pointi 10. Mchezo wa mwisho Monastir ataenda kuvaana na Real Bamako kule. Kama TP Mazembe atafanikiwa kumfunga Real Bamako atakuwa na alama 6. Kwa hiyo Mazembe atakuwa na alama 6, Yanga atakuwa na alama 10, Monastir atakuwa na alama 10. Mchezo wa mwisho Yanga ataenda kucheza na TP Mazembe, na huku Monastir yeye ataenda kucheza dhidi ya Real Bamako. Chochote kikitokea katika Monastir na Bamako, iwe ushindi iwe sare, Monastir atakuwa tayari ameshavuka kwa maana kuingia hatua robo finali. Kwa upande wa Yanga wao nao ni hivyo hivyo, akitokea amepata sare, hata akifungwa atakuwa tayari amevuka kundi lake, kwa sababu Mazembe atakuwa na alama 9, Yanga atakuwa na alama 10, Monastir atakuwa na alama 13, aidha akawa na alama 11, ama naye akabaki kwenye alama 10 na Monastir na Bamako akiwa na pointi 5 baada ya kuwa atakuwa amemfunga US Monastir. Hiyo ni tathmini ndogo ya kundi la Yanga dhidi ya kundi la Yanga, nane ambao wanaweza kwenda kupita kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo hata wewe pia unayo maoni ya kuangalia ni nani ambaye anaweza kwenda kupita na anampa nafasi kubwa ya kuvuka kwenye hatua hii. Young Africans wako kwenye ndege sasa hivi wakiwa wanatoka Ethiopia kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Tanzania Prison, mchezo utaochezwa katika dimba Benjamin Mkapa Jumamosi hii pale Benjamin Mkapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.